Afungue mlango utoke nje, halafu unaanza kuona sasa. Na baada ya kumkomboa ndo tukaona sasa akachumbiwa na kuchumbiwa na kuolewa. Sasa hivi yupo hapa Kahama, wanatumika hapa, wana alama ya hichi ninachokuambia. Kwa hiyo nataka na wewe ujue, Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari, afanyaye njia yupo. Hata leo ukiamini kuna njia itafanywa. Hata leo ukiamini atafanya njia kwa ajili yako, atafanya njia kwa ajili ya jaribu lako, atafanya njia kwa ajili ya changamoto yako. Mungu wetu ni Mungu wa njia. Huwa anafanya njia, akitaka kumkomboa mtu anafanya njia ili mtu atoke kwenye bondage hiyo. Anasema yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoae gari na farasi na jeshi na askari na uwezo, wamelala, hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Maadui zako lazima wazimwe. Ukiamini utaona kwa macho yako, usipoamini utaendelea kufinywa, kwa sababu wewe una maadui usiowajua, na maadui ndio wanaosababisha matatizo. Kwa hiyo ili matatizo yako mengine yaishe, lazima wazimwe kwanza hao, wazimwe hao maadui zako. Zima maadui wa mtu. Hebu shika sadaka uliyokuja nayo niione kwanza.